Startup na SMEs waliozungumzwa hapa, hamjali kuhusu data. Juzi jioni nikachukua gari nikaenda Mlimani City, nikaingia ile supermarket ya Wachina, mnaijua sijui. Nikawa naingia naangalia begi la mteja wangu ninayemfundisha biashara, anauza 140,000. Mchina kauza 65,000. Kaenda bidhaa zingine home, nani kashafika pale? Home nini sijui, umefika eh? So nyinyi mnaofanya biashara, do you even do research? Mnafuatiliaga hizo taarifa? Do you do that? Mnafuatilia. Unaweza kwenda kufunga China mzigo, ukauchukua mzigo wa shungi, madera, ukasema nauza shilingi 30,000. Kuna mtu kashaushusha miezi mitatu nyuma hapa anauza 15,000 15. Na ubaya wa social revolution kwamba akienda mtu sio mfanyabiashara au mfanyabiashara, anarekodi video. "Hey guys, niko hapa jamani, yani bei rahisi." Kwa hiyo yule anazidi kuwa poison kwenye biashara yako. Kwa kwenye social revolution kuna vitu data na brand. Why brand? Tuanze hapo kwenye brand. Brand kwa sababu hapa unielewe kimoja. Regardless una biashara inayofanya vizuri. Regardless wewe ni mwalimu, regardless wewe ni influencer, regardless tengeneza your own personal brand. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi individual brands zimekuwa new filters for information. Who do you trust more? Do you trust some certain company au do you trust Salim? Because a certain company, we don't know your history. Kwenye brand kuna kitu kinaitwa brand story. Ile kampuni hatujui the expertise, how long are they in business, all right? But Salim, you're here for 11, 12 years, kitu kama hicho. So kupitia personal brand, tunaitrust more than your business. And personal brand, when you ukiibrand vizuri, inasaidia kudouble mauzo. If your business inauza milioni 40, 40 million, ina ubaya? Yes, biashara yangu inafanya vizuri, nauza milioni 40 kwa mwezi. Je, milioni 80 ina ubaya? Does it hurt kuongeza mauzo yako? So personal brand kutengeneza sasa hivi itasaidia kudouble yale mauzo ya biashara yako, kwa sababu before we buy anything sasa hivi tunaangalia where are we buying from. Wangapi wananunua bidhaa kwa kati yenu nyinyi wenyewe mnauzingishana bidhaa? Anyone? Kama unanunua bidhaa, unanunua kwa nani? Mtaje tu.
Kwa CEO Gift Plaza.
You see, she's looking around like kwa, you see, kwa sababu brand inatengeneza human connection. But bidhaa, I don't remember shungi ni nini, but I remember nani ameniuzia because they make me feel different. Mfano, nani anamjua muuza dagaa humu ndani yeyote? Anyone? Mtaje jina. Nani mtaje jina? Anaitwa Ida. See? You see how it is? Brand inatengeneza human connection. Jamani, nimejustify vizuri kuhusu brand data eh? Now let me tell you how to create your brand. Ni ende chap chapu, MC Nice nisimamie. So kwenye kutengeneza brand kuna vitu vitatu inabidi uvizingatie. Kuna kitu kinaitwa ABC. ABC ni content formula ambazo mkizitumia zitakusaidia kujenga strong brand, na sio tu strong brand, lakini ni brand ambayo itakuwa ina highest conversion rate kuuza na kupata ile ukuaji alikuwa anasema Brother Salim. ABC ni content formula ambazo sasa hivi ukiangalia rate ya matangazo ya Instagram unaweza kuweka sponsored $50, siku 6, simu 2, like 3, hamna mauzo. Correct? Nani, does it sound like you? Two, umeenda kule ukajitoa akili kabisa, ukaanza kunengua kabisa. Mbona siuzi? Wao wanafanyaje? Yes, wao wanafanya. Si mnaona hicho kitu eh? Why? Kwa sababu kwenye social revolution niliwaambia mwanzo, demand iko too high. Wakati miaka mitano minne nyuma imepita, kuna kampuni moja ya China ikaingia. Wanaitwa? Come on guys, tuko kwenye social revolution jamani. Hamna hata taarifa. Wameingia wanaitwa TikTok. TikTok ikachukua 40% ya traffic ya Instagram ikapeleka TikTok. So Instagram traffic ika drop. Ilivyo drop, zamani tulianza biashara zamani, Amina, just Amina uko wapi? Ulikuwa unafanya $2 tangazo unauza, uko wapi? Ulikuwa.